Kwa nini watu hawaoni baraka? Bwana asifiwe. Akasema niseme na wewe kwa habari ya faida za kutoa fungu la kumi. Nikukumbushe faida unazozipata wakati unakuwa mwaminifu, na katika uaminifu unamtolea fungu la kumi Mungu kwa uaminifu. Unaweza usiwe na pesa nyingi, na unaweza ukawa unapata pesa ndogo, lakini hiyo pesa ndogo nikwambie ni pesa ambayo Mungu anakupa kama kianzio cha kukupeleka kwenye neema unaostahili. Jambo lolote jema huwa linakuwa na mahali pa kuanzia na mahali ambapo litakwenda kuishia. Hii imetokea wakati niko namwomba Mungu, Mungu ninahitaji wainue wanangu, maana maombi yangu na dua kila kunapoitwa leo, natamani Mungu awainue wale ambao ni wa kawaida, ambao watu wanawadharau, ili wakiinuka waseme ni mkono wa Bwana, waseme ni Mungu ametutendea, waseme si kwa nguvu zetu, lakini neema kutoka kwenye madhabahu imebadilisha historia ya maisha yangu.
Oh yes.
Wakati naomba Mungu ambie wakumbushe wanao kwenye habari ya fungu la kumi, faida ya kutoa fungu la Na kuna wengine tumekwama hapo, na umekwama unafikiri.
kumi.
Sikia nikwambie, Mungu alipomwambia Ibrahimu amtoe Isaka, sio kwamba alikuwa anataka mnamtaka Isaka.
Ndio.
Kama moyo wake unamwamini Isaka au unamwamini Mungu aliyempa Isaka.
Oh yes.
Mungu akisema uwe mwaminifu fungu la kumi, maana yake anapima kama moyo wako unaamini pesa aliyokupa Mungu au unamwamini Mungu aliyekupa pesa. Sio kuna mtu kana nielewa vizuri.
Amen.
Mungu anaweza akakupa milioni 50 akataka aone, je, ukipewa milioni 50 utakuwa tayari kutoa milioni 5 kwa uaminifu? Ni yeye amekupa, lakini anataka apime kiwango cha uaminifu wako. Je, katika ile milioni 50 utatoa milioni 5 kwa uaminifu, ili anapokubariki ajue moyo wako kwamba wewe umempa nafasi ya kwanza kwa ajili ya kile alichokubariki na unarudisha kwa uaminifu, ili aruhusu baraka kubwa zaidi. Na Bwana akaniambia kuna watu ambao wanafanikiwa, wanapata, hawapati kitu cha ajabu, lakini wanakosa uaminifu ambao unasababisha wabaki mahali pale pale, kwa sababu Mungu anaporuhusu jambo, anaporuhusu kitu kije kwako, maana yake anakupa ili wewe kipitie kwako, na Mungu aone uaminifu wako kwa wewe mwenyewe bila mtu kukusurutisha, ufanye kwa upendo, ili wakati mwingine aruhusu baraka kubwa zaidi zije kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini tulio wengi ni kwamba mtu akipata milioni 10 kuleta milioni 1, ukweli ni kwamba Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani nasema kabisa sijakutana na mtu ambaye amewahi kupata milioni 10, kuanzia milioni 10 aseme nimeleta milioni 1, milioni 2, milioni 3, sijakutana bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwamba watu hawapati, lakini kuna namna shetani anazuia ili usifanikiwe. Si unanielewa vizuri? Hapo ndipo palipo na siri ya wewe maisha yako kubadilika. Na ndio maana unaweza ukashika hiyo hela ukajua utaifanyia kitu kizuri, na baadaye utakuta ile hela itaharibika na hakuna mahali utaenda. Nataka niseme na wewe kwa habari ya uaminifu, faida ya fungu la kumi kwa dakika kadhaa. Nina pointi kadhaa. Moja, faida za kutoa fungu la kumi. Moja, unampa Mungu nafasi ya kuwa sehemu ya kazi yako. Unakuwa sehemu, unampa Mungu nafasi ya kuwa sehemu ya kazi yako. Fungu la kumi hakuna mtu anakusimamia, ni Mungu mwenyewe anakusimamia. Na kama Mungu mwenyewe anakusimamia, maana yake unapokuwa mwaminifu anakuwa sehemu ya kazi yako, na anakuwa ni sehemu ya kuhakikisha hiyo kazi yako anailinda kwa wivu mkubwa. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ziko nyingi, lakini muone wakumbushe tu chache. Anaachilia ulinzi wa kimungu juu ya kazi ya mikono yako. Unapokuwa unampa Mungu fungu la kumi kwa uaminifu, anaachilia ulinzi juu ya kazi ya mikono yako. Yaani kwamba unafanya kazi ya mikono yako, Wakati watu wanapanga ajenda ya kutaka kufanya uharibifu, ya kutaka kuiba kile ambacho unakipata, ya kuachilia vitu vibaya, kwa sababu umeweka mahusiano na umemruhusu Mungu amekuwa sehemu ya kazi yako, anaweka ulinzi kwenye hiyo kazi yako, na ule ulinzi maana yake haruhusu yeyote chochote kuharibu kazi yako. Na wakati anapokuwa analinda, maana yake analinda kwa sababu anajua ukipata na yeye anapata kwa uaminifu. Na ndio maana hakuna mtu, hakuna mchungaji, hakuna nabii, hakuna mtume ambaye anaweza akakemea yule alaye. Ni Mungu peke yake. Na ndio maana anakuwa na ulinzi juu ya kazi yako. Na kuombea Mungu akupe neema, uwe mwaminifu kwenye kile wanachokupa, na akiona uaminifu wako, Mungu atafungua madirisha mengine ya baraka kwa ajili yako. Tatu, faida nyingine tatu, unaimarisha uhusiano wako na Mungu. Unapokuwa unakaa na unafanya kuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, unaimarisha mahusiano yako wewe na Mungu. Unaimarisha mahusiano yako na nani? Na Mungu. Na pia Mungu huwa anasema na watu wale ambao ni watoaji. Mungu huwa anakuwa na mawasiliano ya karibu na watu ambao ni watoaji wazuri mbele za Bwana. Maana yake kukiwa na jambo, kabla jambo halijatokea, Mungu anawapa taarifa. Mungu anasema nao. Mungu anasema juu ya kile unachokifanya. Wakati unatoa fungu la kumi kwa uaminifu kwenye kazi yako, moja ya baraka ambayo Mungu atakusemesha, Mungu anaweza kukupa idea ambayo utakapoanza kufanya kutoka kwenye ile biashara ambayo ulikuwa mwaminifu fungu la kumi, ukapata biashara ambayo ikakuongeza viwango vingine. Maana yake wakati Mungu anasema na wewe, asemi na wewe kwa namna nyingine, anasema na wewe kukusemesha juu ya fursa ambazo unaweza ukazipata zikabadilisha maisha yako.
Oh, yes.
Kuna mtu yuko ananielewa?
Amen.
Kama unanielewa sema, e Bwana Yesu, nipe neema ya kufanya kwa uaminifu, ili nisikie sauti yako, useme na mimi, unipe maarifa ya kujua ninachotakiwa kufanya katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, nipe neema fanya kwa kuamini, ili nisikie sauti yako, useme na mimi, unipe maarifa ya kujua ninachotakiwa katika jina la Yesu.
Uweke ulinzi kwenye kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu.
Uwepo ulinzi kwenye kazi ya mikono yangu katika jina la Yesu.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.